Ushindani upo na ni utani wa jadi, yani kwamba unajua utani wa jadi ni kitu ambacho ni kitu endelevu, ni kitu ambacho tangia wazee wetu wamekitunza, wamekiendeleza, ni moja kati ya kitu ambacho kimepelekea mafanikio leo. Mafanikio tunayoona vilabu hivi Simba na Yanga ni kutokana na huyu akifanikiwa, mtani wake anataka afanikiwe zaidi. Huyu akifika hapa, wewe ukipata shilingi 10, mtani anataka apate shilingi 20, ukipata shilingi 20, anataka apate shilingi 30. Kwa hiyo ni moja kati ya kitu ambacho kinapelekea ushindani ambao umekuwa na mafanikio makubwa kwa vilabu hivi, na hata hivi unavyoona kuingia kwenye michuano ya CAF, kuingia fainali kwa Yanga, unaona Simba kuingia fainali ni moja kati ya mafanikio ambayo yanatokana na utani huu wa jadi. Sasa kwa matukio kama haya huwa yanatakiwa yakamilike, yani ya suluhisho mapema, kwa sababu mivutano ni kitu cha kawaida, ushindani ni kitu cha kawaida, lakini kuna wakati huwa lazima kuzingatia sheria, kanuni na taratibu. Ndio sababu kuwepo kwa sheria, kanuni na taratibu katika usimamizi wa masuala haya, ambapo bodi ya ligi ambayo inasimamiwa na shirikisho la mpira wa miguu Tanzania TFF ndio inayosimamia. Sasa kikubwa ni kusuluhisha na tukio hili lisije kuleta madhara katika soka la Tanzania, ndio kitu ambacho shirikisho linakisimamia ili kuhakikisha hii issue inakuwa resolved.
Sawa. Pengine sasa rai yako ni nini kwa Young Africans ambao ndio wenyeji wa mchezo huu?
Kikubwa ni lazima wakae wakubaliane, yani kikubwa lazima, na kwenye decision making huwa lazima kwenye mikutano kama hii huwa ni lazima, yani sasa vile matibabu, yani kama vile matibabu, panapokuwa na matibabu unaambiwa tiba huwa ni sindano, sindano inaumiza, kwa hiyo ni kitu ambacho hakikwepeki. Kwa hiyo inapofika katika hatua kama hii huwa ni lazima ya maamuzi yatakayotoka yoyote yale, lazima kuna upande lazima utaumia, ni kitu ambacho hicho hakikwepeki, kwa sababu ndio maana ya kuwa na matibabu, lakini pia kuwa na tiba, yani kama vile maradhi, sasa tunafanya matibabu. Kwa hiyo hicho ni kitu ambacho hakikwepeki kwa hatua iliyofika.
Scenario kama hii iliwahi kutokea kipindi unacheza ama pengine kipindi ukiwa katika level za usimamizi wa michezo, na pengine ilikuwaje kuwaje huko kipindi hiko?
Hapana, kipindi ambacho mimi nacheza scenario kama hii haijawahi kutokea, haijawahi kutokea mkutano especially wa ratiba mechi kama hii haijawahi kutokea, lakini kitu ambacho kilishawahi kutokea ni masuala ya ratiba ya mechi, lakini ilimalizwa mapema na viongozi wa vilabu vyote wakawa tayari wameshakubaliana. Ni moja kati ya matukio ambayo yalimalizwa mapema, lakini ndio ratiba ikabadilishwa. Lakini katika kipindi mimi nacheza tukio kama hili halijawahi kutokea. Mivutano huwa ipo, lakini haijawahi kufika katika level kama hii hapa ambayo imefika.
Sawa. Pengine unafikiri kwa sasa Simba na Yanga wametoka kwenye utani na kwenda kuwa kwenye pengine mahala pengine zaidi, labda pengine uhasimu na kadhalika, ambacho si sawa labda kwenye ile level yao ya ushindani?
Utani utaendelea kuwa utani, utani utaendelea kuwa utani kwa sababu kila mtani maana yake ni kwamba huwa anamtania mwenzake kwamba anapokuwa yeye kafanikiwa zaidi kuliko mwenzake. Ndio maana ya utani, na ndio sababu huwa anakadiri mtani anapofika juu, mtani mwenzake anataka afike juu zaidi. Kwa hiyo utani bado utaendelea kuwa utani, ingawa kama hivyo ulivyosema kwamba hautakiwi kuwa uadui, kama ambavyo unavyoona wapenzi na washabiki huwa wanataniana, viongozi wa vilabu hivi huwa wanataniana, lakini wanapokuja katika masuala ya kijamii huwa kuna kuwa na umoja. Lakini utani katika mpira bado utatakiwa kuendelea kudumishwa kwa sababu ni utani wenye manufaa na sio uadui.
Sawa sawa. Pengine nini ambacho ungeweza kuzungumza na bodi ya ligi, wako viongozi pale ambao pengine kipindi ukiwa mkurugenzi wa michezo ulikuwa ukizungumza nao na kuweka mambo sawa?
Kikubwa ni kuresolve tu, ndio tunasubiria. Kikubwa ni kuresolve hii, yani issue ikamilike, kwa sababu kama unavyoona kwamba tuna mashindano ya CHAN hapa mwezi wa 8, tutahost mashindano ya AFCON 2027. Kwa hiyo kikubwa ni kuiresolve, yani ni kuimaliza hii issue na isiharibu mashindano yetu ya kwa maana ya, I mean, yani ya nchi yetu.
Sawa. Kwa namna ambavyo inaendelea, ikitokea mchezo haujachezwa, pengine inaweza ikaharibu ligi kwa ujumla.
Sasa hapo ndo tunasubiria, ndio tunasubiria tuone ni bodi itaamuaje ili tuone impact ya tukio hili, ndio tunachosubiria.
Sawa sawa. Nikushukuru sana na nikutakia asubuhi njema.
Asante sana bwana.
Asante.
Asante sana, nashukuru sana.
Asante. Yes, tumemsikia. Tumemsikia ALLY Mayai akizungumza na pengine hili swala la impact ambalo zimekuwa zikiongeleka, pengine zinasubiriwa baada ya tarehe 15 ambayo tulikuwa tukizungumza hapa.
Kabisa.
Sawa. Kuna lolote hapo mlitaka kuongezea kutokana na Ali?
Kabla hawajaweka hapo, ngoja tupite kidogo kwa Vodacom hapa.
Safi.
Ehe.
Ukiwa mteja wa Vodacom, kufikia malengo yako ya kifedha kunarahisishwa siku hadi siku. Sasa tunakuletea huduma mpya itakayokuwezesha kupiga hatua. M-Wekeza inakupa nafasi ya kuwekeza pesa zako kwa siku, mwezi au mwaka mzima, huku ukiweza kupata faida ya hadi 13% kwa mwaka. Na kubwa kuliko, sasa unaweza kutumia kikokotoo cha mwekezaji kwenye M-Wekeza ndani ya M-Pesa Super App ili kukadiria faida yako kabla ya kuwekeza ili kufikia malengo yako. Tumia M-Pesa app au piga nyota 150 nyota 00 alama ya reli kuanza safari yako ya mafanikio kwa kuwekeza na M-Pesa. M-Wekeza, andaa leo mafanikio ya kesho. M-Wekeza inaletwa kwenu kwa ushirikiano na Sanlam Investments chini ya uangalizi wa Mamlaka ya Usimamizi wa Masoko ya Mitaji Tanzania, yani CMSA. Vigezo na masharti kuzingatiwa. Vodacom, pamoja tunaweza.
Yes, tumemsikia ALLY MAYAI Tembele na nilitaka kufahamu kwa gwiji huyu wa soka, pengine hapo mwanzo alileta kulitokea hitilafiano.
Akataka atambulishwe kwanza.
Tulimtambulisha sema alikuwa hayuko on air, yes.
Ajue, ehe.
Lakini uzuri huyu ni legend, living legend wa soka la Tanzania.
Ndio.
Amecheza timu kuanzia za sigara kule. Kama mmoja mjini juzi huwezi kufahamu timu ya sigara. Kuna mtu ananitazama hapa.
Hawezi.
Kwa jicho fulani.
Sawa.
Hali yake Jojo.
Shabiki mkubwa wa Man United.
Yes, timu kubwa kabisa.
Na Real Madrid eh?
Real Madrid. Na Real Madrid kumbe kwa timu.
Kiasi chake tu.
Sawa, tuambie kidogo kama kuna kitu ambacho umekichukua kama notes kwa ufupi tu ili turudi kwenye mjadala wetu wa siku ya leo tumalize na Azam FC.
Kwa kauli ya ALLY MAYAI, tafsiri yake ni kwamba madhara ya mechi kutochezeka yanaweza yakawa makubwa kuliko mechi kuchezwa.